Organs
Tuna sababu ya kufanya zaidi juu ya namna ya kuomba juu ya milango yetu ya fahamu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I can say that
Naweza kuzungumza hivi.
the heart of the people and their souls are tired because of what they have seen.
Mioyo ya watu imechoka na kuumia kwa sababu ya yale waliyoyasikia.
And I can say that
Na naweza kusema hivi,
what you are hearing every day
kila unachokisikia mara kwa mara
led you to lose something or to gain something.
kikupe wewe hatua ya kuongeza kitu kwako na si kupunguza kitu.
Because if you start to use your five sense organs in normal situations,
Kama ukianza kutumia milango hii ya fahamu katika namna ya kawaida,
so many things will be losing from you.
vitu vingi vinaweza vikapotea kwako.
So be careful with your five sense organs.
Hivyo kuwa makini sana na milango hii mitano ya fahamu.
Make sure we hear the wisdom.
Hivyo hakikisha ya kwamba unasikia habari ya hekima, maneno ya hekima.
Hear the good things, hear the good news,
Sikiliza habari njema, sikiliza maneno mazuri, sikiliza maneno ya Mungu.
hear the words of God. Select what you should hear
Chagua kitu gani ambacho unapaswa ukisikilize
in order to be a helper of people
ili upate kuwa msaada kwa watu kwa kutumia kinywa chako, kwa kutumia macho yako, kwa kutumia masikio yako.
by using your tongue, by using your eyes, by using your ears. Pray for your sense organs.
Omba juu ya milango yako ya fahamu.
Don't live as a person who have that direction.
Usiishi tu kana kwamba mtu asiyekuwa na mwelekeo.
Use it. Use your five sense organs.
Tumia vyema, tumia milango yako ya fahamu vizuri.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Also, we can say that
Pia tunaweza kusema kwamba masikio
ears has a contribution to a person's life.
yana mchango katika maisha ya mtu.
I can give you a short narration that
Naweza nikakupa mfano huu ya kwamba wakati ninakuwa,
when I was growing, my mother was advising me mostly,
mama yangu alikuwa akinishauri sana,
and says, and when she was continually talking with me, and I'm not changing my style of doing,
na alivyokuwa akinihusia mara kwa mara na bila kuwa na badiliko la aina yangu ya maisha,
was telling me that
alikuwa akiniambia kwamba
ina maana haya masikio hayafanyi kazi, and he was doing like this. Hivi una matatizo gani?
she was saying your ears are not hearing, and he was
Bwana Yesu asifiwe.
hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So let me switch into Swahili that ukipata neema ya kutumia vizuri milango yako ya fahamu,
When you have a grace to use well your five sense organ,
hiyo milango ya fahamu inapokea vitu.
that sense organ receives something.
Kwa hiyo ukipata neema ya kupokea vitu vizuri, lazima uwe mtu mzuri.
When you have that grace to receive those things, you have to be a good person.
Praise the Lord. Kwa hiyo mama alipokuwa ananiambia hivi, haya masikio hayafanyi kazi, anayanyumbua nyumbua,
Praise the Lord. So when my mother told me that your ears are not hearing,
maana yake nini? Kwamba
what does it mean?
yani umeshindwa kutumia ile mali, yani
You have failed to use that sense.
huu mlango wa fahamu yani haufanyi kazi. Maanake kama haufanyi kazi, maanake unaweza ukasema ni kama tu pilipili ambazo hazijakomaa, sio ukali, maanake hazina effect.
That you have failed to use this sense organ, so it is not applicable to you maybe.
Kwa hiyo masikio, kile nilichokuwa nasikia ilibidi kini affect, kini athiri vizuri, ili kile ninachoambiwa nikielewe.
Hivyo that word that were spoken to me, they have to affect me positively.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Nami ngoja niendelee sasa
Now let me continue
na lugha yetu.
with the language.
Now let's go to another sense organ, which is tongue.
Hivyo twende katika mlango mwingine wa fahamu ambao ni kinywa ama ulimi.
Tongue is among of our five sense organs.
Ulimi ni miongoni mwa milango ya fahamu tulionayo.
When you are opening James chapter 3 verse 8 and another open James chapter 1 26,
Fungua Yakobo sura ya
3 8.
mstari wa 8,
Also James chapter 1 26.
Yakobo sura ya kwanza mstari wa 26.
Yes, let's start with this book. James chapter 3, verse 28.
Yakobo sura ya 3 mstari wa 6, neno la Bwana anasema,
8, 8, 26.
mstari wa 8, bali ulimi hakuna awezaye kuufuga, ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti.
Pray the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Tongue is an organ
Ulimi ni kiungo
that can tolerate to be silent.
ambacho kinaweza kujionyesha kwamba kimetulia ama kipo kimya,
But there is effect due to the use of tongue.
lakini kuna matokeo juu ya matumizi ya ulimi huu.
So the use of your tongue
Matumizi ya ulimi wako
will make other people to benefit from you or to be affected from you.
utawafanya watu wengine wanufaike ama waathirike kutokana na hiyo.
James said that
Yakobo anasema ya kwamba ulimi ni kiungo kidogo,
the tongue is a small organ, but can cause a bad effect to the lives of people.
lakini huweza kusababisha uharibifu mkubwa katika maisha ya watu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So the way your tongue is,
Hivyo namna ambavyo ulimi wako upo,
you can see us now here.
unaweza ukatuona mahali hapa tulivyo,
You will see us stand like this.
unaweza ukatuona tupo tumejikunyata namna fulani,
You can think that this man can talk anything.
unaweza ukaona kwamba mtu huyu anaweza kazungumza kitu chochote.
This man sio mtetaji.
Huyu mtu si mwongeaji ama mnena,
There is no nice things that can talk to another people.
hakuna kitu kibaya ambacho anaweza kazungumza kwa mwingine, lakini namna ulivyo, unao ulimi.
But the way you are, you have tongue. If you have the tongue, raise up your hand so that you can go out.
Kama una ulimi unaweza ukanyosha mkono ili utoke nje.
You have a tongue.
Unao ulimi.
How you are using your tongue?
Namna gani ambavyo unatumia ulimi wako?
Other people get a hope because of your use of tongue.
Watu wengine wanapata tumaini kwa sababu ya ulimi wako.
And other people, they lose the meaning of to continue their journey because of your tongue.
Watu wengine wanapoteza tumaini katika kuendelea na safari yako kwa sababu ya
And some people lose their value because they use their tongue badly.
watu wengine wanapoteza thamani yao kwa sababu ya matumizi mabaya ya ulimi.
The use of tongue.
Matumizi ya ulimi.
The use of tongue. The use of your tongue.
Matumizi ya ulimi.
The use of your tongue can save the people or make people to feel bad.
Matumizi ya ulimi wako. Matumizi ya ulimi wako inaweza ikawasaidia watu ama ikawaharibu watu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
You ever see that there is a person talking about you that the way someone talks, of course, hata kama nina matatizo wanaona matatizo yanayeyuka.
Hujaona mtu akisema kwamba yani mtu fulani akizungumza kama hata na matatizo naona kama yanayeyuka yote.
So there is a grace, the use of your tongue.
Kuna neema juu ya matumizi ya kinywa hicho chako.
So once you start to use well your tongue as your parent,
Hivyo ukianza kutumia vyema kinywa chako
as a leader of somebody,
kama kiongozi wa mtu fulani, kama dada wa mtu fulani, kama kaka wa mtu fulani, utaokoa wengi, utamtukuza Bwana kwa kutumia ulimi wako.
as a sister of somebody, as a brother of somebody, you will save people. You will glorify our God by using your tongue. Praise the Lord. So a tongue is very smallest organ,
Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini yako matokeo makubwa sana.
but have an effect to you. But have effect to somebody.
Kuna matokeo makubwa sana kwako na kwa mwingine.
There is a secret issues your tongue.
Kuna siri kubwa juu ya kinywa ama ulimi wako.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Even before you wear a good suit,
Hata kama utavaa suti nzuri kama ya mhubiri wetu, hata kama utatumia vibaya kinywa chako, hakuna maana sasa,
if you are using your tongue badly, no meaning, no meaning. This is why what we are fulfilled by the grace of God, no another issue.
hakuna maana nyingine tena, hata kama utaonekana namna gani.
Use your five sense organs under the grace of God.
Tumia vyema kinywa chako kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Once you start to use your five sense organs under the grace of God, you will help people.
Utakapoanza kutumia vyema ulimi wako kwa neema ya Mungu, utawasaidia wengi.
You will value the power of Jesus to the people.
Utathamanisha ile nguvu ya Mungu kwa watu wengine.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
James chapter 1,
Yakobo sura ya kwanza
26.
mstari wa 26.
Yes, Lord, can read. James.
Yakobo 1:26, neno la Bwana linasema, mtu akidhani ya kuwa anayo dini, wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu, hali akijidanganya moyo wake, dini yake mtu huyo haifai.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The value of our religion
Thamani ya dini zetu
Depend on how